Mimi nimehuzunika tena sana kwa sababu Daktari Ayisi sio daktari wa kwanza kupoteza maisha yake kwa masuala haya ya COVID. Na sisi kama viongozi, Mheshimiwa Shinali, it is a challenge to us ya kwamba ni muhimu sisi tusukume serikali, and I want to speak to the government of Kenya today, ya kwamba hawa madaktari hao ndio frontline workers ambao wanatukinga dhidi ya ugonjwa huu, na wakiwa pale mbele, hao ni wale watu ambao wameenda kutukinga sisi tusipate huo ugonjwa. It is very sad as we speak today ya kwamba madaktari wa Kenya hawana special insurance wakikufa ama wakiugua na ugonjwa wa corona. Hao ndio wanatulinda na hawana hata equipment ya kutosha. Juzi mliona nikitembelea hospitali ya Matungu kule, unapata daktari hawana PPEs, daktari wanatumia glove moja karibu kwa siku nzima, kwa sababu pesa haijafika katika hizo hospitali. Na if we expose our doctors, we exposing our patients. Ningependa kuhimiza serikali ya national government na county government, tafadhali muhakikishe kwamba hao madaktari wamekuwa protected. Vile mheshimiwa amesema kwamba tuko na madaktari wengine, kama kesho tunaenda kuchangia Daktari Aluvira kule Malava, wanaaga dunia, serikali haifanyi chochote, sisi tena tunaanza kuchanga hata pesa ya matanga. It is bad. Inafaa madaktari na healthcare workers wa taifa hili watunzwe vile majeshi wa hii country wanatunzwa, kwa sababu majeshi wanatulinda sisi kwa borders zetu. Mbona hao madaktari ambao wanalinda maisha yetu serikali haiwalindi? Kategori ya pili ambayo ni lazima tuilinde ni walimu, kwa sababu walimu wamejitokeza kuenda kufundisha watoto wetu shuleni, lakini hawana PPEs, hawana special allowance. NHIF inasema tukiwa na corona sisi hatukulipii. Sasa serikali imetuachilia NHIF. Wewe ulisema kwamba mtu akiwa mgonjwa inafaa ulipe, kwani sasa hii corona sio ugonjwa? So we are supposed kuhakikisha kwamba NHIF na special insurance imepeana kwa frontline workers wakiwemo walimu na madaktari na mapolisi wa Kenya hii. Mimi ninaona sarakasi ingine hapa yenye huyu jamaa anafanya, anapuliza sijui hapa na pale penye nimetoka na pale penye nimekaa. Hiyo ni sarakasi bana. And let us not do drama with our people. Hawa mama wakitoka hapa, mbona hujapuliza kwa ule mama amekaa pale? Eh? So tafadhali tusifanye sarakasi ya kuonyesha ati kwamba picha, ati kwamba you are prepared. I want to tell you, as Kakamega County we are not prepared. As senator, I gave out almost 500 million shillings kukuja kwa county government hapa. County government, hata chief of staff alikufa kwa sababu hakukuwa na mashine ya dialysis. Ventilators ziko sijui tatu peke yake. We gave out money. Hao wananchi wa kawaida hawana hata mask. So mkikuja mnapuliza vitu hapa mnaonyesha nyinyi serikali, you are lying to us. This is drama. I want to put Governor Oparanya on notice ya kwamba we are tired of this. Enda kwa hospitali, nunua madawa, hakikisha hawa mama mmewanunulia mambo ya masks, wapatie sanitizers. I have never seen a mask imeandikwa Kakamega County. And MCAs, you are seated here. My work as senator is to give you money. Pesa ikifika huko ni nyinyi kuangalia vile governor anatumia hiyo pesa. Lakini nyinyi mnakuja hapa mnaongea tu, oh BBI, oh Bwana Yesu asifiwe. It is your work as MCAs to oversight Governor Oparanya akitumia pesa vibaya mnasema. When I was MCA nilikuwa napiga kelele, hata nakumbuka governor akinipiga mangumi kwa sababu ya kusema ukweli. Do not fear, fear only God. Mwisho kabisa, mimi naambiwa kwamba ati watu wanasema watu wasikusanye mahali pamoja, watu wasifanye nini. The same government is saying January tarehe 4 shule zinafunguliwa. Shule ziko na watoto 3,000. Mpaka sasa hivi hamjajenga dormitories za kufanya social distancing.
Mpaka sasa hivi hamjajenga classrooms za kufanya social distancing. Now you are telling us watu wasi crowd, na tarehe 4 mumeshaweka suicide note ya watoto wetu waende kwa mashule wa crowd. Are you prepared for our children in schools? So tusifanye tu vitu ya kufurahishana.